Wenye mahitaji maalum kama kafara kwa ajili ya kupata madaraka, kitu ambacho hakipendezi katika jamii yetu, katika serikali yetu na hata katika vitabu vinne vya dini haviruhusu kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tusimtumie binadamu mwenzio kwa ajili ya kujinufaisha kwa madaraka ya kidunia au ya kiulimwengu, ukabaki ya kwamba unamtoa mwenzio kama mbuzi au kama mnyama mwingine. Ni jambo ambalo halikubaliki. Sisi kama wana Simba tunalikemea kwa nguvu zote na tunalipinga kwa nguvu zote na tunahamasisha kuwa ni mafrendi wa watoto, lengo na makusudi kuwalinda ili liwe ni taifa lijalo na liwe na nguvu na wenye ustawi katika jamii zetu. Tuwalinde watoto wetu. Ubaya, ubaya, ubaya.
Tunahimiza jamii zenye watoto wenye namna hii, wenye changamoto mbalimbali, tunawahimiza wawalete shule. Shuleni wanapata huduma za msingi na wanaweza wakakua na wanapata mabadiliko. Tayari tunapozungumza hapa kuna wengine ambao tayari walishaweza kufanikiwa kujiunga na masomo ya sekondari.
Tuna underdog, hakuna mchezaji mwenye miaka 25 above. Tuna underdog wa miaka 24 kurudi chini. Mpela mpela wake hao upande wa pili ambao wana miaka 30 na kwenda kustaafu, sijui watasema nini. Unless otherwise, labda tu wasilete timu.
Lakini Simba hii ya mwaka huu ambayo Mo rais wa heshima ameiheshimisha Simba kwa kiwango cha hali ya juu mno, kiasi ambacho baadhi ya watu wamemuomba begi la hela sija akamsajili na Ronaldo. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba tunasema asante Mo.
Wapinzani nawaambia mwaka huu wajipange. Yaani wajipange sana. Yaani ubaya ubwela. Wanataka tunataka, wanapotaka na sisi tunataka. Walipo tupo.
Kudaka gani huko? Wewe udakaji gani?